A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika maneno yamekuwa mengi sana juu ya suala la tablighi, juu ya jamaatu tablighi. Watu wengi wanalizungumzia jamaatu tablighi kivile wanavyoliona wao kijuujuu, pasi na kulifuatilia kundi hili au kazi hii ya dawa kwa undani, kwa uzuri zaidi. Na moja katika mambo ambayo wanatia dosari watu kundi la tablighi au kazi ya tablighi ni kwamba kazi hii wanasema ni kwamba imeanzishwa kutokana na ndoto ndoto tu, ni jambo la ndoto ndoto tu, kaota mtu mmoja ndoto ndoto, alafu watu wanalifanya kazi ndoto, na haifai na nikosa na nini, jambo la ndoto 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 ndoto, lakini hawatufahamishi ndoto katika Uislamu liko vipi, jambo la ndoto katika Uislamu liko vipi. Wanasema jambo lenyewe tablighi imeanzia na ndoto ndoto tu, ndoto ndoto. Tuambieni Uislamu nasemaje kuhusiana na ndoto? Sasa kwa ajili hiyo inshallah, kuna kitabu kimetungwa kinaitwa Raf'ul Iltibasi an Ru'ya Sheikh Ilyas, kuondosha ubabaishaji, wasiwasi, shaka, uvaaji, kugubikwa mtu, kuwa na wasiwasi kuhusiana na ndoto ya Sheikh Ilyas, kuondosha wasiwasi huo na kugubikwa huko watu walikogubikwa wakawa hawafahamu, wanajisemea mambo pasi na kufahamu. Sasa kitabu hichi ni kitabu kidogo kizuri sana, kina peji 88. Shekhe katika kitabu hichi amenukuu, ameelezea kwa urefu sana kuhusiana na ndoto. Je, ndoto katika Uislamu inakubalika, haikubaliki? Je, mtu ikiwa atamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akamwamrisha jambo, je, vipi, linakubalika, halikubaliki? Na akatoa mifano mbalimbali na mashekhe mbalimbali waliozungumzia swala hili na maulama kubwa kubwa kina Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim na wengineo kuhusiana na swala hili, na akanukuu na ndoto mbalimbali walizoziota kina Ibn Taymiyyah, kina nani, na wao wakazifanyia kazi. Imam al-Ash'ari akaifanyia kazi na zikakubalika, akazinukuu nyingi tu. Kwa ajili hiyo inshallah nitagusia nukuu chache mbili tatu alizozinukuu kutoka kwa baadhi ya mashehe. Kwa sasa hivi inshallah tutanukuu maneno ya Sheikh Al-Bassam, Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman Al-Bassam katika kitabu chake Taysirul Allam Sharh Umdatul Ahkam. Sheikh Al-Bassam anasema inna ru'ya as-salihata haqqun, hakika ndoto njema ni haki. Yu'malu biha, ndoto njema itafanyiwa kazi, idha lam tukhalif alqawaid ash-shar'iyya, ikiwa ndoto hiyo haitokhalif qaida za kisheria. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ja'ala tawatuu ru'yahum, amejalia kule kuwafikiana ndoto za masahaba, ala annaha fil ashr al awakhir, juu ya kwamba Lailatul Qadri ipo katika kumi la mwisho. Masahaba waliota katika hadithi ya 200 katika kitabu Umdatul Ahkam alivyoichambua Sheikh Al-Bassam, hadithi ya 200 hii masahaba waliota kwamba ni katika siku saba za mwisho Lailatul Qadri inakuwa. Mtume akakubali, jaala tawatuu ru'yahum, akajalia kukubaliana kwa ndoto zao, ala annaha fil ashr al akhir, juu ya kwamba ni katika kumi la mwisho Lailatul Qadri itatokea katika kumi la mwisho. Dalilan ala kauniha fiha, ile kuota kwao ni dalili ya kwamba Lailatul Qadri itakuwa katika kumi hilo la mwisho. Mtume akaikubali ndoto yao. Sheikh Al-Bassam anaendelea kusema katika hadithi ya 225 katika mlango wa hija. Ile ilikuwa hadithi ya katika mlango wa saumu, hii hadithi katika mlango wa hija 225. Al-Bassam katika kuichambua hadithi hii alisema ma yu'khadhu min alhadith, faida inayopatikana katika hadithi.
Anasema alistinasu birruya, tunajiliwaza, tunaliwazika kwa ndoto, kwa kupitia ndoto. Fima yaqumu alaihi dalili shar'i, ndoto ambayo ndani yake pamepatikana dalili ya kisheria. Mtu ameota jambo ambalo katika kisheria, katika sheria ya Kiislamu limeamrishwa jambo hilo litekelezwe, na mtu akaota kama anahamasishwa, anahimizwa afanye jambo hilo, basi itafanywa kazi ndoto yake hiyo, na tunaliwazika kwa ndoto hiyo, tutaichukua kuifanyia kazi. Kwa nini? Ta'yidan biha, ndoto hiyo inatilia mkazo dalili ya kisheria. Umefahamu? Liannaha, kwa sababu ndoto adhimatul qadri, ina hadhi kubwa fi shar'i, katika sheria. Ndoto ina hukumu yake, ina jukumu la, ina hadhi yake katika sheria. Wa juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, na ndoto ni sehemu katika daraja 46 za utume. Ndoto ina sehemu moja. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam muda miezi 6 alikuwa akiota ndoto njema, ndoto za kweli, muda miezi 6. Tukipiga hesabu miaka aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka 63 Mtume sallallahu alaihi wasallam alioishi, tutakuta ya kwamba miezi 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanzo wa utume wake. Alivyopewa utume, kapewa utume na miaka 40. Katika mwanzo wa utume ni miezi 6 alikuwa akiota ndoto, na ndoto zake zilikuwa za kweli, miezi 6. Ukipiga miaka 23 tokea kupewa utume mpaka kufa kwake, miaka 23, ukigawa mara mbili utapata kila miezi 6 6. Miezi 6 6 ukipiga hesabu itakuwa mara 46. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Mtume akasema ndoto ni sehemu katika mafungu 46 ya utume. Kwa hivyo ina hadhi, ina hukumu yake, ina hadhi yake ndoto, ikiwa haitokwenda kinyume na sheria. Na ndoto ya Maulana Ilyasi nikahimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye kazi ya dawa, hakuna jingine lolote. Ni ndoto ambayo sahihi, na dawa imo katika Uislamu, si jambo kwamba kaja nalo yeye. Dawa ni jambo ambalo limo katika Uislamu, si kwamba kaja nalo yeye. Na amri ya Mtume, hadithi, aya nyingi zimekuja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi zimekuja juu ya kwamba Waislamu wote, watu wote wanalazimika kufanya kazi ya dawa.